Na ndio sisi kwa Azimio tunajiita Azimio la Umoja. Kazi ya kwanza muhimu, kuunganisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila, na tukichaguliwa siku hiyo itakuwa hata bila misingi ya chama. Ile siku tutachukua Biblia, hata mtu wa chama gani atahudumiwa, sababu ni Mkenya. Hii ngari inaitwa Kenya, inabeba mamilioni, na ndio mnataka tuajiri watu bila kuuliza kitambulisho, bila kuuliza driver's license. Mimi nataka kukutolea driver's license ya Azimio, ya baba na mama. Raila unamjua, hata ukijifanya umjui nakwambia unamjua. Miaka yake yote amepigania haki za Wakenya akiwa ndani na nje ya serikali. Ni mtu wa kujitolea kwa sababu ya nchi. Anaweka masilahi ya Mkenya mbele ya masilahi yake. Tumesikizana? Basi nimetoa certificate zetu na rekodi yetu. Wacha wale wengine watoe zao. Hakuna mtu mgeni hapa Kenya. Raila alifanya kazi mpaka akatambulika, sio Kenya, bara la Afrika. Leo hii yeye ndiye special advisor wa bara la Afrika, AU, kwa mambo ya ujenzi, infrastructure. Kama amefanya kazi Kenya, sifa imeenea. Wapinzani wetu waelezee sababu, at least mmoja alikuwa waziri kwa serikali. Na mimi sitaji mtu tondu gutinda ukinania mundu na kumugweta. Vile mimi nasema atuonyeshe kijiji moja, hata simuulizi nchi, kijiji moja Kenya, utendakazi wake ukajulikana. Ile kazi imejulikana na inasikika, ni watu wakipiga nduru mali imepotea akipita. Mimi sitaki hata kusema mengi. Nasema wacha mtu atoe certificate zake, stakabadhi zake na atoe rekodi. Mimi ni CV nilikuwa naleta Meru. Ndivyo muelewe kazi tutafanya. Kwa ufupi nasema ya kwamba ile kazi tumefanya inaonyesha wazi, mkitupatia kazi tutafanya. Inaonyeshana tuko na mwito wa kutumikia Wakenya. Miaka 10 Raila hajakuwa ndani ya serikali, hata mimi sijakuwa ndani ya serikali. Mimi hata nilitoka kitambo kumshinda, sababu nilitoka 2009. Yeye ametoka 2013 wakati wa uchaguzi. Lakini kuwa nje ya serikali sio kitu, amesimama nanyi wakati wote, unasikia akiongea mambo muhimu ya Wakenya. Mimi umenisikia pengine hata kushinda wale wanakula mshahara. Mimi nimepatiwa kazi ya deputy and I am being a supportive deputy and I'm going to be a supportive deputy. And I know very well ya kwamba niko na kinara. When you are deputy, you cannot also be the head. Ukitaka ya head, sinaweza ngojea niulize. Kama nimekubali ya deputy, kubali ya deputy ile wakati wewe ni nini? Ni deputy. Nayo Mount Kenya ichague nani? Raila. Sababu hakuna Martha bila Raila. Na hii tikiti ni ya watu wawili, kwa hivyo hakuna Raila bila Martha. Koguo akorwo ũrauga ndũrĩ wathura Raila, geria kaũndũ kageni mũthure, ona Nyanza matirĩ mathura Martha nĩ hĩndĩ mekũgeria. Wacha tushikane kama Wakenya.
We are likely to make a mistake and bring a government of thieves, by thieves, for thieves in Kenya. Uno gwa watu na. So for me, Martha Karua is God sent. Martha Karua is a person who has come at the right time. Martha Karua is a person in the right time at the right place. Na huyu ndio anakuja kuokoa Kenya.
The mountain had become politically foggy. Na hatukuwa tunaona mbele vizuri, na tulikuwa na woga hata hapa. The fifth president of Kenya is Raila Amolo Odinga. I'm not as foolish as I look.
Kwa hivyo mimi niko hapa kwa sababu naona ile tikiti iko mbele yetu, tukiangalia sisi kama Wameru, ile tikiti itafight na ufisadi, nyinyi munajua. Kwa hivyo mkitafuta leaders, muangalie kutoka MCA mpaka president, leaders wale watafight na corruption.